Ndugu yangu popote pale ulipo duniani, leo tupo Newala katika mkoa wa Mtwara ndani ya nchi ya Tanzania. Nyuma yetu hapa kama unavyoona kuna msikiti huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia taasisi ya Abdullah Aid ambayo makao makuu yake yako Uingereza mjini London, lakini tawi lake lipo Tanzania. Mimi nayezungumza naitwa Arif Yusuf Abdurrahman Suria, mwenyekiti wa taasisi hiyo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Taasisi ya Abdullah Aid inatoa misaada mbalimbali katika nchi yetu, inatutumia fedha kwa ajili ya kujenga misikiti, inatutumia fedha kwa ajili ya kujenga visima, inatutumia fedha kwa ajili ya kusaidia katika maafa mbalimbali au matukio mbalimbali. Mbele yetu kuna sikukuu ya kuchinja, basi itatuletea fedha kwa ajili ya kuchinja na kadhalika, na hivi kama mnavyoona kwenye mitandao. Lakini mashallah wametusaidia kwa ajili ya kujenga na msikiti huu katika wilaya hii ya Newala. Alhamdulillah, kwa kushirikiana na timu yangu iliyokuwa mikoani na wilayani, Allah amejalia tumeweza kujenga msikiti. Karibu yangu hapa yuko ndugu yangu hapa Saidi Mfaume ambaye ndo mtendaji wangu katika mkoa wa Mtwara. Mashallah, alitoka Mtwara akakaa hapa kajenga kwa muda wa miezi mitatu. Msikiti mkubwa mashallah, una mita 12 upana, lakini kwa urefu una mita 14. Na mashallah sehemu ya kina mama ipo na vyoo vyao, na sehemu ya kina baba iko vizuri na vyoo vyao viko pale nyuma, tutakuonyesheni. Lakini pia watoto wanasoma hapa ndani madrasa. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wote waliokuwa wamechangia huko Uingereza kwa ajili ya kutupa msaada huu, sababu taasisi ya Abdullah Aid kule Uingereza nayo vile vile inachukua michango kwa wale wakazi wa Uingereza na sehemu mbalimbali duniani wanachangia kwa ajili ya kheri kama hizi, ndo wao vile vile wanatusaidia katika nchi mbalimbali. Abdullah Aid na tawi katika nchi mbalimbali, lakini tawi la Tanzania ndo tuko sisi. Allah ajaze kheri wote waliokuwa wameshiriki, lakini vile vile safu yote hii Sheikh Abdullahi ambaye ndo mtendaji wetu katika wilaya ya Newala, mashallah amefanya kazi kubwa, lakini vile vile tunao wenyeji wote hao ambao wamesaidiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya hii kazi imefanikiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, awali ya yote tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuweza kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tunashukuru mwenyekiti wetu katika branch ya taasisi ya Abdullah Aid hapa Tanzania, Sheikh Arifu. Allah amjalie kheri kwa kutupendelea watu wa Newala kuja kujenga msikiti ambao maeneo haya kuna watu wengi kabisa na kuna majumba mengi kabisa, lakini palikuwa hapana msikiti. Allah, kutokana na fikira hii sasa hivi watu wanaswali hapa, watu wanafanya ibada mbalimbali, madrasa zinasoma, watoto wanasoma. Alhamdulillah, tunakushukuru nyinyi wakazi wa Uingereza, wakazi wa Uingereza, taasisi ya Abdullah Aid. Allah kuwezesheni kujenga misikiti sehemu mbalimbali duniani na kuchimbisha visima sehemu mbalimbali duniani na kujenga madrasa sehemu mbalimbali duniani, na pale ikitokea maafa, majanga na balaa, mafuriko, watu wampata ajali, basi zidi kuwasaidieni. Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyueni, atakubalieni katika mgongo wa dunia hadi kesho akhera. Mwisho kabisa Allah anasema katika surati Saba namba 39, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, chochote utachokitoa Mungu ataleta badala. Kwa Mungu atakurudishieni hapa duniani na kesho akhera Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekeeni akiba ya milele kabisa. Na naomba Allah subhanahu wa ta'ala akubalini akusameni nyinyi pamoja na wazazi wenu, na Mungu abariki kizazi chenu pamoja na watoto wenu. Jazakumullah khaira wa ahsana ilaikum, Allahumma amin.